Acha niendelee kukuambia kwamba madaktari wengi wanatushauri tunapopata muda tusikilize music kidogo, kwa sababu mziki bwana unatibu asilimia kubwa sana ya mawazo ambayo tuko nayo. Karibu sana kwenye show hii, hapa ni Live Talent. Mimi naitwa Modizo. Jana katika pitapita zangu za mitandao ya kijamii nilikuwa pale makao makuu ya Google, kwa search pale kuona wanangu nini ambavyo wanafanya, lakini nikakutana na kazi ya kijana wangu Asam imeachiwa pale, nikaona sio mbaya, acha leo nifunge safari mpaka makao makuu ambako yeye ndo anaishi hapo, management yake inapatikana hapo, niwatafute tuone tupige story. Ungana na mimi kupitia Live Talent.
Oh, karibu sana.
Oh, inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Kama kawa.
Fresh mzee.
Eh bwana, Asam ndo anaishi hapa.
Ya, naishi hapa. Karibu sana.
Haina noma mwanangu, nataka kupiga naye story.
Haina.
Naona mkula ukanzu mzee.
Yupo studio sasa hivi.
Haina noma, twenzetu. Eh bwana, endelea kutazama show twenzetu sasa.
Ah, karibu.
Tuweze kuzungumza na Asam pamoja na management yake na nini. Studio ni wapi kaka?
Studio ni hapo hivi.
Ah, okay. Haina noma. Oh yeah. Bwana unyama sana, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa mzee wangu.
Kama kawaida.
Oi.
Oi oi.
Niambie mzee wangu.
Kama kawa.
Niambie.
Niaje mzee, fresh.
Kama kawa. Naona bwana mzee wa midundo kila kitu kinaenda sawa.
Mbona umetusurprise?
Kama kawa mzee.
Bwana hii hapa surprise jana nilikuwa napiga piga story kidogo.
Ndio.
Nilikuwa pale Google nikawa na check check nikaona mbona kama huyu mwanangu aliwachia hii kazi kama namjua hivi, nikaona sio mbaya nije nipige naye story. Asam ndo nani hapo bwana?
Bwana, mimi naitwa Chabi. Mimi ni official manager wa Asam, na Asam ni yule pale jamaa aliyokaa pale.
Mwomba sogea huku bwana tupige story mwanangu. Du, bwana wewe ndo official manager wa Asam.
Ya.
Nimeona mmeachia kazi kwanza ambayo imesababisha pia sisi kutoka ofisini tuje tupige story kuona siri ya ule mdundo na nini. Nimesikiliza zaidi ya mara 100 nikaona hii sasa safari inahusika hii. Mipango imekaaje baada ya kuachia audio, mipango ya video na nini, mipango ya kazi nyingine?
Ya, kwanza kitu ambacho ninachopenda kusema ni kwamba mimi naomba kwanza nichukue nafasi hii kutambulisha kazi yetu rasmi kwa watu. Kazi yetu imetoka siku ya jana na kwa sasa hivi kazi yetu inapatikana kwenye digital platforms zote. Nyimbo inaitwa Siyawezi, amefanya Asam. Huyo hapa nipo naye mnamuona. Kwa sisi tunachoomba, tunaomba sana support yenu mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tunahitaji support yenu. Kazi yetu ipo hewani, na kwa upande wa mapokezi tunamshukuru Mungu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa mapokezi ni mazuri. Watu wameipokea kazi yetu vizuri, ndo kama hivi na nyinyi mmeamua kutupa surprise kama hivi. Tunashukuru kwa support yenu kubwa mnaozidi kutuonyesha, na tunaomba mzidi kutuonyesha support kwa sababu bado tunawahitaji kwa sehemu kubwa sana katika industry, yani katika safari yetu hii ya muziki. Kwa shukrani kwa hilo.
Mimi napenda mnavyoishi, ina maana manager hapa, msanii hapa, tunaye mtaalamu wa midundo, kuenda mnashauriana vitu, tumeachia kazi, kinachofuata ni nini au mnatendaje kazi, wewe kama manager na yeye kama msanii?
Kuna kitu kimoja nimesahau kukiongea. Kwanza nimeitambulisha kazi, lakini nimesahau kumtambulisha producer wa hii kazi.
Sawa.
Kazi nimeitambulisha inaitwa Siyawezi, na producer ambaye amefanya hii kazi ni huyu ambaye yupo mbele yetu hapa, anaitwa, ajitambulishe mwenyewe, unasemaje?
Tutapiga naye story naye. Hapa tunamalizana na wewe kama manager.
Anaitwa Luta Genius.
Ndio katengeneza umdundo.
Katengeneza mdundo, kafanya kila kitu kwenye mdundo.
Basi sawa manager, acha tupige story sasa na msanii mwenyewe wa kuitwa Asam.
Yeah.
Mzee wangu mambo vipi?
Fresh.
Check kamera kule alafu tuzungumze vizuri.
Yeah.
Mzee naona mambo sio mabaya.
Ah, sio mbaya.
Mmeachia mzigo Siyawezi. Ni idea ya manager ile au?
Hapana, hapana. Ile ni idea yangu mwenyewe, lakini baada ya kuwa na idea nikajaribu kuwafuata ili tusaidiane kimawazo. Naweza nikawa mimi na idea lakini wengine wakaikataa. So nilipopata idea nikaita crew tukakaa, ndo kitu hicho hapo kimeonekana. Yeah.
Mmeachia kazi na bila shaka ni moja ya kazi kubwa sana. Mimi mwenyewe nimeisikiliza zaidi nikasema yes, wanangu sasa wanafanya vitu vikubwa, vile ndio vitu vya kufanya. Au sio? Sasa Asam baada ya hii nini project inafuata baada ya Siyawezi?
Project inayofuata Nadhani tumetoa audio, Mungu akijalia tunaweza tukatoa video, lakini baada ya video hatupoi, tunaingiza chuma kingine, maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Kuna mtu uko Shinyanga, huko Mbeya, anataka kusikiliza Siyawezi kwenye platform zote zile ambazo anazomiliki kwa simu ya kaka. Anaandikaje?
Kwenye platform zote anaandika Asam, ananipata pale. Boomplay, Audiomack na zingine zingine, YouTube huko. Yeah, Asam tu basi. Yeah.
Hii ni moja ya kazi kubwa sana hii. Idea yake ilikuwaje? Mawazo ya Siyawezi yalitoka wapi?
Mi kiufupi nikitungaga kazi au nikipataga idea na bezi sana kwenye jamii, kwa sababu jamii ndo kuna vitu vingi, content nyingi wasanii tunapata kwenye jamii. Unakuta kuna matukio mbalimbali, vingine unaviona, vingine unahadisiwa. So msanii akihadisiwa, akiona, anaweza akapata content na akaandika. Yeah.
Basi sawa Asam, labda tu kwa faida ya wale ambao wanakufuatilia kupitia mitandao yako ya kijamii wanakupataje?
Kwenye mitandao ya kijamii kule inapatikana kama Asam TZ. Yeah, wakiandika tu hivyo wanapata vitu vyangu vyote.
Huu karibu ambao uko nao, unaishi na meneja kirafiki, kishikaji, unakupa mawazo gani zaidi ya kufanya kazi yako kwa ubora?
Naweza nikasema kwamba ukaribu na crew yangu au meneja wangu na ndugu zangu wengine ni ile hali ya kiubinadamu. Huwezi ukamtenga mtu kwa sababu huyu msanii au kwa sababu huyu meneja. Najua kuna mipaka, lakini baada ya mipaka hiyo kuna vitu lazima mshare kwa pamoja. So mimi nahisi furaha na napata content, napata hata moyo wa kumfuata meneja, bwana hapa kuna 1 2 3, tukashauriana fresh. Yeah.
Sawa, meneja, mmeachia kazi tayari inazunguka kwenye mitandao ya kijamii. Vipi mipango ya kurudisha huduma, kumrudisha msanii kwenye jamii husika, aidha tuwe na show wapi wapi na wapi? Wewe kama meneja unazungumziaje hii nafasi?
Kwa sasa hivi hatuwezi kuizungumzia ya mipango ya ijayo wakati bado still tuna kazi ambayo ipo hewani na bado target ya hii kazi kidogo ni kubwa. Kitu ambacho ningependa kuwajulisha watu ni kwamba waipokee tu hii kazi, watu support, tufikie malengo. Kuhusu mipango mengine mimi niwatoe tu wasiwasi, mipango ipo mizuri. Kuna vitu vingi vinakuja vizuri sana mjini. Kikubwa tunachoomba ni support yenu, mtupokee jamani, mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki, medias nini, mtupokee, mtupe support yenu, kazi zetu ziende. Kuna mengi mazuri yanakuja, kuna mengi mazuri zaidi yanakuja.
Wewe kama meneja na Asam ni msanii wako, kuna time unakaa unasema da, msanii wangu anajua, sema kuna vitu niweke 1 2 3 ili tuweze kupiga hatua. Ushawahi kuishi kwenye haya mawazo haya?
Yaani tufanye 1 2 3 tupige hatua. Tangia hapa tunaishi kwenye misimamo ya hivyo. Tangia hapo tupo na msimamo wa aina hiyo, ni kwamba mpaka inafika hatua tumeachia hii kazi, sawa? Ni kwamba tayari ndani yake kuna mipango.
Sure.
Na mipango iliyopo ni kwamba kufika mbali, kufikia malengo, ndo mpango ambapo uliopo na ndo mpango kazi wetu kwa sasa hivi.
Tukicheki kwenye age huenda umemzidi msanii wako, lakini wanasema kwenye muonekano huenda watu wako sawa. Hii haisumbui labda msanii kuona mbona kama meneja na mudu hivi, mbona kama tuko sawa hivi, alafu dharau zikawa nyingi kidogo.
Yaani kwenye upande wa kazi bana, kwenye swala zima la kazi, kazi inabakigi kuwa kazi, umri unabakigi kuwa umri. Ukisema kwamba tuishi kwa mtazamio kwamba okay poa, wewe ni mdogo basi poa, lakini sasa umeshakuwa mdogo, lakini mimi ndo nimeshakuwa mkubwa kwako na ndo meneja wako na ndo unafanya kazi kupitia maelekezo yangu mimi. Na maana hapo tayari yani kazi na umri ni vitu ambavyo yani very different stuff yani.
Bana meneja umemaliza, peleka kamera kwa Ruta kule mzee wangu. Mimi leo sitaki kuonekana, mimi leo ni mastori tu hapa. Ruta Genius.
Yeah, inakuwaje?
Niambie mzee wangu.
Da, kama kawa.
Uko poa?
Hakika.
Studio Kari Notation Records, huduma zinaendelea.
Station Ya chini ya IVT Victory Company Limited.
Bana, nimesikiliza mdundo Siyawezi kutoka kwa ASAP, nikasema hii mikono ya Ruta vipi tena hii?
Ya kawaida ndo tunaanza.
Ulikuwa kwenye moment gani mzee wakati jamaa anaingiza vocal unatengeneza beat? Ulikuwa una feel nini?
Aisee, yani nilikuwa pengine mimi naweza nikawa nimeifeel nyimbo kuliko msanii, yani mimi nilikuwa na maumivu kuliko yeye.
Ndio maana hata ukisikia beat unaona kabisa beat inalia kabisa. Yani mimi nilikuwa na feeling kali sana.
Baada ya kumaliza kurekodi umekaa unaisikiliza mara tatu tatu, moyo wako ulisema nini juu ya hii ngoma ya Siwawezi?
Actually hii ngoma kwanza ilinizidi ukubwa, yani ngoma ilikuwa ni kubwa kuliko jina langu. Kwa hiyo ilinisumbua sana hata kufanya mixing, nilirudia zaidi ya mara 4. Yani na mix na export nasikiza naona haifai, nafuta na mix tena, nimemix kama mara 4 hivi ndio ikapitishwa.
Hatari. Bana, mdundo Siawezi. Basi mimi tu niwaambie wale ambao wanaitazama show ya Live Talent kupitia CMB Bright TV all platform, wanapatikana kama ASAM, si ndio eh? Wakicheck hivyo Siawezi, basi wanasikiliza mdundo kutoka pale. Baraka zako zikoje sasa baada ya hii kazi kuachiwa rasmi jana?
Kikubwa mi naomba tu support. Baraka zangu mi ni kuendelea kumsupport Asam. Asam ni kijana wangu, tunafanya kazi muda mrefu sana. Yani kwa ambao wanatufahamu, mi na yeye ni muda mrefu sana tunafanya kazi, na nafikiri hata ni nyimbo zake zote nimeproduce mimi. Kwa hiyo tunaiombea hii kazi ifike pale ambapo tumetarget. Kuna kazi zingine zinakuja kubwa, ila kikubwa kwanza tuisupport hii, yani hatutaachia ngoma mpaka tuhakikishe hii imefikia lengo.
Kwako wewe kama producer, nataka utofauti mmoja hivi, kufanya kazi na mtu ambaye umemzoea sana na kufanya kazi na mtu mgeni, yupi ambaye uko tayari kumkosoa pale anapokosea?
Kwa urahisi ni rahisi sana kumkosoa mtu ambaye umemzoea, lakini mimi huwa nakosoaga wote, lakini ambaye nimemzoea naweza nikamkosoa zaidi kwa staili yoyote ile, nikamkaripia, nikaongea naye kwa utani, yani kwa namna yoyote ile mimi naweza nikamkosoa mtu ambaye nimemzoea kuliko mtu ambaye sijamzoea. Naweza najaribu labda kumuelekeza, unajua unakuwa unapoa hivi, hapo usifanye hivi, lakini oa vipi, mbona unazingua mtu ambaye nimemzoea.
Unaona aibu wewe. Sasa wakati ASAM anarekodi hapo, kuna sehemu yoyote labda ulisema hapa sijaridhika, hapa pita tena?
Nafikiri tulisumbuana sana kwenye bridge pale ya, kabla ya chorus hapa kati hapa tulisumbuana sana, na nafikiri ilikuwa tu ni kutafuta kitu kizuri. Alikuwa anaingiza vocal ni kali, lakini tulikuwa tunahitaji kali zaidi.
Bwana, basi sisi hatuna jambo lingine la kuzungumza. Huyo ni Ruta Genius ambaye anatengeneza hizo beat, vocal, kila kitu kinakaa sawa kutoka Notation Records. Hiyo kazi ambayo unaisikiliza Siawezi kutoka kwa ASAM imetengenezwa hapa na moja ya kazi bora kabisa, unaweza kuisikiliza wewe na familia yako, alafu kama kuna sehemu haiko sawa na wewe ukasema uyawezi. Acha tupige story pia na ndugu yetu mwingine hapa, Al Habib. Bwana, ulinifungulia mlango pale. Sikujua kama unahusika humu ndani mzee.
Yeah, mi ni supporter tu wa ASAM, ni bro wake.
Ah, okay.
Yeah.
Tunafanya kazi kama family.
Yeah.
Naona hii kazi ina baraka mzee, huko ndani ya jengo muhimu zaidi.
Kama unavyoona mzee.
Ile ngoma ushai download lakini ushaisikiliza Siawezi?
Yeah, ngoma ninayo toka kitambo na nilikuwa moja kati ya watu ambao walisikilizishwa hiyo nyimbo pia.
Brace uka brace na nini nini ulisema kwenye ubongo baada ya kusikiliza hii kazi? Alafu kuna watu wana majina makubwa alafu wanafanya mziki ambao haueleweki.
Kimsingi ipo hivi. Iwezekana mi nikaa so producer au nikaa so moja kati ya watu wanaoproduce mziki, lakini kitu nachokiamini nina sikio la mbali sana kuhusu mziki. Kwa hiyo niposikia huo mziki wa kijana wangu hapo ASAM, binafsi niliamini ni ngoma ambayo itatufikisha sehemu fulani.
Itaenda hii.
Itaenda.
Basi sawa. Mimi najua umebrace kila kitu, umepiga madua kazi iende mjini.
Yeah.
Bana, basi sawa, acha tumalize. Unajua hii crew ina washikaji ambao wanapiga kazi. Kwa hiyo hatuwezi kuongea na huyu tukamwacha huyu. Mzee wangu naona umekula udani wa kiomani omani, inakuwaje?
Kama niko fresh kabisa.
Uko fresh mzee? Kwenye simu yako na ngoma ya ASAM inaitwa Siawezi.
Ya, niko nayo.
Ushamtumia baby mama lakini
Ya, na tayari ye mwenyewe huko aliko yuko ana stream kupitia digital platform za nani za ASAM.
anasambaza upendo.
Ya,
Kijana wako kabisa ASAM.
ni familia kabisa.
Baada ya kusikiliza ile kazi, nini kimekuja kichwani kwako?
Baada ya kusikiliza ile kazi kwa kweli, nimeona kwamba unajua kwa hawa wasanii ambao bado wanakuwa hawajanani, hawana majina makubwa, wanakuwa wako wana vitu vingi sana afu ni vikubwa zaidi kuliko watu wanavyokuwa wanafikiria. Kwa hiyo ndo kitu nilichokiona.
Umesikia midundo ya Ruta mule?
Nimeisikia kwa kweli, da kaua sana, kaua sana, namkubali sana, ni bonge moja ya producer.
Neno lako moja kwa uongozi ambao unasimamia hizi kazi, kuanzia managers na watu ambao wanasupport, wana share link za streaming zetu, yaani yeyote yule ambaye ametoa mchango wake wote kwenye kazi ya A-Sam, wewe unamwambiaje?
Kwa kweli mimi na cha kumuomba ni kwamba waendelee kunani kutoa support kama walivyoamua kusupport, kwa kweli wasupport kwa ukubwa zaidi ili tuweze kufikia malengo, kwa sababu kijana yuko hoti sana, ana kipaji, ana kazi nzuri, kwa hiyo tuendelee kunani kubrace ili aweze kufika mbali.
Kama na wewe umesikiliza hiyo kazi, una ushauri, msearch pale Instagram na kwenye mitandao yake yote ya kijamii anatumia A-Sam TZ, alafu mDM pale jamaa, mwambie bwana, hii ngoma nimesikia kuna sehemu 1 2 3 weka sawa, au unataka ufanye remix, huduma hizo zinapatikana. Lakini pia meneja atakwambia kwenye Instagram za kwake anatumiaje, ili kama una lolote kwa meneja pia unaweza kudondosha kule.
Mimi kwenye upande wa social huku natumia Instagram, natumia Chabi TZ, Facebook natumia Chabi TZ, Twitter natumia Chabi TZ, each and everywhere yani. Jina ni moja, Chabi.
Wakiweka tu pale Chabi TZ huyu hapa.
Yani Chabi TZ yupo mmoja tu pale anakuja.
Basi na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii all social medias tunatumia CMB Bright TV, tucheki pale. Mziki umekuwa biashara kubwa sana kwa vijana wa Kitanzania, na hii pia inaendelea kutoa changamoto juu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa idadi ya vijana ambao wanakosa ajira, basi wanajiajiri kupitia tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Kutokana na hilo sasa, Notation Records ikiwa chini ya IVT Victor Company Limited wamekuja na ofa kwako wewe kijana mwenye kipaji cha uimbaji. Hapa bwana, na kusogezea package ambayo inafanywa na Notation Records kutoka pale Bunju, Dar es Salaam. Tunarekodi nyimbo za audio za aina mbalimbali kama vile Bongo Flava, hip hop, reggae pamoja na nyimbo za dini, nazungumzia gospel pamoja na kaswida, bila kusahau ama piano, zote zinafanywa zikiwa pale Notation Records chini ya IVT Victor Company Limited kutoka pale Dar es Salaam. Acha niendelee kukuambia kwamba tunafanya mixing ya kazi zote kali ambazo unazisikia, basi mikono ya watu wa Notation Records wamepita nayo huko. Tunatengeneza matangazo ya biashara mbalimbali. We mfanya biashara usisumbuke wapi ambako unaweza kutengenezewa tangazo la biashara lenye ubora kimataifa zaidi, na haya yote yanapatikana ndani ya Notation Records. Ukiachana na hayo sasa, tunafanya sound track pamoja na voice over kwa ofa ya punguzo la asilimia 40 tu. Tumedondoka na hiyo ofa kutoka Notation Records tukiwa chini ya IVT Victor Company Limited kutoka Bunju, Dar es Salaam. Sasa niendelee kukukumbusha wewe Mtanzania ambaye una biashara kwako, una mdogo wako ambaye ana kipaji cha uimbaji, au una kazi ya kwako ambayo mixing kama haieleweki hivi, njoo nayo Notation Record tufanye maboresho ya mixing ya kwako ili kazi yako iwe na viwango bora vya kimataifa. Na kuhusiana na biashara, matangazo yako yanakuwa yamefika sehemu sahihi kabisa. Ishu ya kutupata ni easy sana kama unatoka popote pale katika jiji la Dar es Salaam, unatoka Magomeni kule, au unatoka Gongo la Mboto, unatoka popote pale ambako gari zinapita barabara kuja Bagamoyo, wewe dondoka hapa Bunju salama, alafu tupigie simu yetu ya mkononi ambayo ni 0718 02 3191, 0718 02 3191. Notation Records kutoka Bunju, Dar es Salaam, tukiwa chini ya IVT Victory Company Limited. Tunathamini kipaji cha kwako, tunathamini biashara ya kwako, ndio maana tumekuletea ofa iko mezani sasa hivi. Changamkia fursa.